Imam Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri sana kwa wazazi katika Tuhfatul Mawlud, kitabu maarufu. Al-Imam Ibn al-Qayyim anaelezea ahkamu al-maulud, hukumu, taratibu mbalimbali, adabu mbalimbali za anayezaliwa. Tuhfatul Mawlud kitabu kile. Anasema faman ahmala ta'lima waladahu, yoyote atakayepuuzia kumfundisha mtoto wake ma yanfa'uhu, yatakayomnufaisha, watarakahu suda, na akamwacha tu mtoto wake hivi hivi, akamwachia TV, walimu wake ni wasanii waimba mziki, walimu wake ni wasanii waigizaji tamthilia, walimu wake ni mufakirun, walimu wake ni wanasiasa, walimu wake ni manabii wa uongo. Sababu channel anafungua tu anatazama. Atakayepuuzia kumsomesha mtoto wake yatakayomnufaisha na akamwacha suda, faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, mtu huyo amemfanyia uovu, hakumtendea haki mtoto wake kiwango cha uovu. Wa aktharu al-awlad, al-Imam Ibn Qayyim anasema na watoto wengi, inma jaa fasaduhum, kuharibika kwao na ufisadi mnaoona watoto mitaani, watoto wanavuta mabangi, watoto wanakwenda uchi, watoto wanafuga marasta, watoto wametoboa masikio, watoto wamekuwa wasanii, watoto wamekuwa mashoga, watoto wamekuwa machokoraa. Hizi fasadi mnaoziona, inma jaa min qibali al-aba, haya yote uharibifu wote umetokana na wazazi. Ni aba, ni wazazi ndio sababu huu ufisadi wa watoto, hichi kizazi mnachokiona, kizazi kilichoshindikana, sababu yake min qibali al-aba wa ihmalihim lahum, wazazi wamewapuuzia watoto wao, wamewaachia au wameiachia jamii, wameachia mtaa ulee mtoto wake. Wa tarki taalimihim faraidh ad-din wa sunanahu, na kuacha kwao kuwasomesha watoto wao faradhi za dini, mambo ya lazima ya dini na sunan. Katika hii ndio sababu ya fasadi ya hiki kizazi.